Star Online Music Competition.
What's good? Mambo vipi mtazamaji wa nPoint? Mambo vipi mtazamaji wa Rising Star Online Music Competition? I know you miss us, we miss you too. Of course, tulikuwa kimya baada ya kama wiki moja hivi, lakini mambo mazuri yalikuwa yanapikika humu ndani, lakini tulikuachia wewe nafasi ya kuendelea kumtizama, kumpigia kura mshiriki wako au mshindani wako ambaye unahitaji awe the next superstar ambaye tunamtafuta. Kumbuka mashindano ni haya tu ya The Rising Star Online Music Competition, na tunatafuta watu sita. Sasa hivi tupo hatua ya 10 bora. Ikifika Jumatatu tarehe 16 mwezi wa 10 mwaka 2023 tutakuwa siku ambayo tunataja wale washindi sita. Wale washindi sita namaanisha ambao umewapigia kura wewe, lakini siku hiyo hiyo tutakuwa nao majudges. Atakuwepo Walter Chilambo, bila kumsahau ni Farik atakuwepo ndani ya nyumba kuhakikisha kwamba hao washindi sita tunaowapata wameiva kweli kweli. Bwana, huyu mtanange sio kata na yani sio kitoto. My name is VJ na tulikuwa tumekaa kimya muda mrefu sana, lakini let me tell you kwamba migao inaendelea kama kawaida. So kama umepita stage moja kwenda stage nyingine, lazima tukupe maokoto yako kutokea Radiant Limited. Na leo ndani ya nyumba tunaye CHALUBE Official. Huyu ni mmoja kati ya washiriki wale 10 ambao wamepita sasa katika ile 10 bora, na maanisha robo finali, na sasa hivi wapo kwenye kinyang'anyiro cha kuingia nusu finali Jumatatu tarehe 16 mwezi wa 10. Oya mwanangu, usiache kutazama kwa sababu mambo ni mengi sana. Oya. Ehe. Huyu hapa, huyu anaingia. Uko fresh? Kama kaa.
Kama kawa.
Naona umewaka.
Ndio.
Pande za wapi hizo umetokea?
Boko Magengeni.
How do you feel kusimama kwenye stage ya Rising Star yenyewe?
Najisikia furaha sana. Kwa sababu ni swala la kumshukuru Mungu tu. Kwenye kila hatua namshukuru Mungu kwa sababu sijategemea kama ningefika hapa, kama nilivyosema kwenye mashindano yote unaokuwa unaingia, kwa sababu watu wanakuwa hujui, na tunavyojua hii ni online. Hujui je ni mtu ambaye unashindana naye ni amekuzidi au la. Kwa hiyo ukipita ndio sehemu kama unashukuru tu.
Wewe ulikuwa hujiamini kabisa.
Kuamini lazima uamini, lakini kuna ile furaha ambayo unakuwa unapata.
Sawa, hongera sana kwa kuingia kwenye hii hapa stage ya 10 bora, na najua saizi tayari umeshaangalia. Unajua mashindano yaliyobakia saizi ni kuangalia YouTube yako namba zinasoma vipi. Unajiona kwenye sita bora?
Yes, of course.
Umejiona kweli? Una views ngapi mpaka saizi?
520 na kitu hivi.
Ana views 520 na kitu. Anyway, mara ya kwanza kabisa unapata tangazo la Rising Star, unatakiwa uimbe ufanye nini? Ulikuwa wapi? Ulikuwa na nani?
Nilikuwa nisharudi nyumbani ile jioni na nipo Instagram naangalia, ndo ile nikaona tangazo lipo sponsored, ndo nikaona ile issue, kesho yake ndo nikarekodi video nikatuma.
Oya, kuchelewa. Umesema ulikuwa unarudi nyumbani, ulikuwa unatokea wapi? Shule, kazini au?
Nilikuwa natoka kazini. Mimi nafanya kazi ya chips na mabanda ya chips.
Mabanda sio moja. Tumekaa na tajiri humu ndani. Hebu tueleze sasa. Umemaliza shule mwaka gani?
Nimemaliza shule form 6, nimemaliza mwaka 2022, I mean mwaka jana. Sasa hivi niko chuo UDSM pale nasoma Bachelor of Arts in Music.
Kwa hiyo muziki kwako sio tu, yani uchukulii ile kitu chepesi, ni kitu ambacho unakipenda. Na umeanza kuimba lini?
Ni muda sana. Na tangu shule ya msingi.
Aisee, mambo yako mengi sana humu ndani. Kama una maswali ambayo najiuliza mimi, hebu tuongee, yani weka mkono hapo tuone kama tuko pamoja. Umesema umemaliza form 6 mwaka jana, sasa hivi unaingia arts, yani Bachelor of Arts in Music, UDSM, lakini pia wewe una mabanda ya chipsi. Aisee, unaupiga mwingi. Anyway, mambo mengi sana ambayo tunategemea katika hii hapa stage ya sita bora. Ni yapi ambayo unamwahidi yule ambaye anakutazama?
Namwahidi kwamba sitomwangusha. Nimeiona, lakini nasubiri inavyozidi kusonga nazidi, labda ikitokea live ndo itaonekana ya muhimu zaidi kuliko ya online. Online mtu anaweza ukajikoki tu ile na rekodi unatuma, lakini live ile ndio inakuwa ndo kama ndio inakuwa inamuonyesha mtu uhalisia 100%.
Kwamba huyu ndo CHALUBE mwenyewe.
Yes.
Sasa when it comes to family, familia yako ilikuwa inakusupport kwenye career yako ya muziki au ndo ile oya wewe soma achana na muziki ni bangi hizo?
Hapana, baadhi wananisapoti, baadhi ndo hivyo. Ila support haijawahi kutokea mtu labda kwa kuna kipingamizi, labda mama au baba aniambie usifanye hiyo kitu, maana yeye mwenyewe wamenipa uhuru nifanye kitu ninachopenda. Hata kozi yenyewe hiyo nimechagua mimi mwenyewe.
Ingaje kuna watu mfano kama mdogo ambao wana elimu kidogo wanapiga simu, vipi bana, mbona unasoma muziki kwa nini? Naambia ndio kitu ninachokipenda mimi.
Kuna changamoto fulani hivi kama nyingi. Tofauti na muziki, nini hobi yako?
Biashara.
Anyway, sisi tutahakikisha tunafika kwenye banda yako ya chips na tuonje hizo chips ambazo anazitengeneza CHALUBE ni zenyewe au anatupigia tu promo promo hapa kidogo. Anyway, leo ni siku ambayo tunakukabidhi maokoto yako. Hongera sana kwa kuingia kwenye stage hii hapa. Najua tumechelewa lakini bado una nafasi ya kuendelea kushindania on the next stage. Na wanaokukabidhi pesa yako ni sisi hapa nPoint, lakini mchono umetoka kwa Radiant Limited. Umeshawahi kupita kwenye page yao? Unazingua, unajua. Anyway, muda ndo huu hapa. Mimi natoa hizi pesa na nakukabidhi mbele ya watu. Shilingi ngapi hizo?
50,000.
50,000. Hongera sana. Sasa tupigie zile vitu ili tujue kwamba ni wewe au nimekabidhi pesa mtu mwingine.
Yote.
Ile ambayo umetuimbia siku ile, tutajua kama ndo wewe.
Ukiushika mwili wangu nashituka moyo pa. Mpenzi wangu nishike nsije nikapaa, kama mvua na mawingu, kama mwezi na anga. Sina jambo kwa jinsi umenikamata, tena usinipige kiduchu. Sugar, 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 my life ain't nothing without you. Sugar, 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 tena usinipige kiduchu. My life ain't nothing without you.
Sugar, sugar, sugar. Nafaa kuwa back vocal wako.
Exactly.
Anyway, mimi nakutakia maisha mema katika stage inayofuatia. Stage inayofuatia ni sita bora. Najua tayari umeshawaambia wanako. Mashindano bado yanaendelea. Unajua ndani ya hizi siku 3-4 zilizobakia, you can do wonders. Mimi naamini watu 500 kuwapata ni kazi ndogo. Pita, hakikisha wale wateja wanaokuja kula chips pale mwambie oya, oya, ingia nPoint, subscribe YouTube, lakini pia mtafutie pale sura yako akusikilize kidogo. Fikisha watu 1000, huwa hata namba 1 basi. Unajua unaweza ukawa na kula zako 500 ukajihisi umepita. Alafu kuna siku ya majaji sasa. Wakikubwaga inakuwaje mwanangu? Kwa hakikisha your votes zimeenda, yani zime exceed limitation. Au sio? Mimi natamani nikuone stage inayofuatia. Hongera sana. Fresh. So mtazamaji, tulikuwa naye CHALUBE Official, and of course huyu ni mmoja kati ya wapambanaji wako wakubwa na waona. Maana yake nakwambia yeye anasoma at the same time biashara na nini, lakini unamuona pia yupo kwenye muziki na anahakikisha kwamba hakuna opportunity ambayo inampita. Rising Stars back like it's never been before. My name is Vijay and this is NP and Point.